From Washington, the Voice of America, VOA.
Tume maalum iliyochunguza kifo cha mwandishi wa habari Daudi Mwangosi huko Iringa imegundua polisi walihusika na mauaji yake alipokuwa anafanya kazi kuripoti mkutano wa chama cha upinzani cha CHADEMA. Je, wananchi wanasemaje juu ya hilo?
Mimi ripoti nimeiona, lakini sina imani nayo kwa sababu inavyoonekana kiuhalisia ni kwamba wanachosema si cha ukweli, kwa sababu inaonekana kabisa Mwangosi kaona na polisi, kwa sababu kati na wao hakukuwa na vurugu zozote pale, vurugu zote zimeshakwisha. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba polisi wanahusika kwa 100% kwa kifo cha Mwangosi. Kwa hiyo ripoti ya serikali si ya ukweli.
Wale walichotaka kujua ni kwamba sababu ya kifo na nini, lakini ripoti ambayo iliyotolewa na serikali na ripoti ambayo iliyotolewa na wenyewe wale waandishi wa habari hazikuleta picha moja, kwa sababu huku imesema tofauti na huku imesema tofauti. Kwa cha msingi ni kwamba serikali yenyewe itajua ukweli uko wapi.
Tume ya polisi na tume ya waandishi wa habari na tume ya kulinda haki za binadamu, wale walitoa ripoti ambayo ilikuwa sahihi ya kuongelea kijambo ambalo lilikuwa sahihi kabisa, na jinsi nilivyowasikia mimi na nilivyotoa maoni yao juu ya lile swala ya tume ambayo lile jambo walitoa vizuri sana na ilielewa kwa wananchi, kwa sababu hata mimi nilipenda na kitu ambacho kinaonekanika. Lakini tume ya serikali ililenga kwa ajili ya kuwaficha wale wahalifu, kuwaficha lile jeshi la polisi lisionekane kama lina ubaya, na ile watu wengi waligundua ya kwamba tume ya polisi au tume ya serikali ililenga dhaifu moja kwa moja kwa kuonekana ni dhaifu, na ikiwatetea polisi kuwa walionekana kwa sahihi na kuitumia CHADEMA, yani kuwapa CHADEMA kama wao ndio walifanya makosa zaidi. Na hata walipohojiwa na waandishi wa habari walificha mambo fulani, wakisema kwamba kuna mambo mengine ambayo hatuwezi kuyaweka hadharani, ni siri yao, jinsi nilivyowasikia kwenye vyombo vya habari.
Hiyo tume iliyokuwa inachunguza mwandishi wa habari haijatendea haki waandishi wa habari, kwa sababu haikuwa na maana ya kuunda tume, kwa sababu kitu kimeonekana waziwazi walivyokuwa wanamtesa mwandishi wa habari mpaka anakufa. Sasa kuunda tume alafu unatoa taarifa ambazo sio ni tofauti, unasema iko mahakamani, ilikuwa na maana gani kuandika tume hiyo? Uvujifu wa hela za serikali kwa njia ya kuunda tume haina maana kwa serikali yetu. Hatuna imani na serikali kwa hili.
Kwa ripoti zote mbili zilizotoka, kwa mimi kama mimi, imani niliyokuwa nayo, ripoti ambayo iliyosomwa ile ya waandishi wa habari ndio nilikuwa nayo, ndio yenye imani nayo, kwa sababu ile imezungumza vitu ambavyo viko wazi. Sasa hii nyingine ya serikali kwamba wanasema kwamba vitu vingine havitakiwi viwekwe wazi, sababu itakuwa kama ushamhukumu yule mtuhumiwa, unaona. Kwa hiyo watu wengi pale hawakuelewa nini kitakachokuwa kinaendelea zaidi, au tuseme sababu ambayo ya mtiririko mzima ile tume ambacho iliyoandika ile kiini cha kifo cha yule bwana.
Sina imani nayo kwa sababu haijatoa hata kauli ya kuridhisha kwa wananchi wanavyosikia. Hiyo tume ya polisi ndio haijaongelea swala lolote. Kama waliunda tume ya polisi haikufanya kazi yoyote, nimekula hela ya serikali. Au waandishi wa habari ndio wamechunguza kitu cha ukweli kilichoonekana. Wamekusanya maoni sahihi walivyoona na wananchi walivyoona ile tukio.
Cha kufanyika kwa hapo, yani serikali inabidi ya kwamba wajue ya kwamba sasa hivi wananchi wengi tunajua haki zetu na tunajua ya kwamba tunaonewa, na tunataka kwamba serikali ijirekebishe kwa yale yanayotenda, ya kwamba na sheria itende haki, ya kwamba polisi lisimamie haki. Wao ni walinzi wetu sisi, ili watulinde na watetee haki.
Mimi na imani na tume ambayo ya wanasheria, maana aliongelea ni moja kwa moja kwa yule mhusika aliyofanya kile kitendo cha mauaji. Kwa hiyo sikuwa na imani na ya tume ya MCT, mimi hata sikuwa na imani nayo, na ile ya iliyoundwa na Waziri Nchimbi nao sikuwa na imani nayo, lakini sana nilikubali ni ile ya mheshimiwa ya wanasheria. Maana ile niliongelea ukweli, na hata ukiangalia kwenye magazeti obvious issue ni kwamba iko clean, kwamba ni kweli kilichotokea kwamba waliohusika kuua ni polisi.
Mimi kwa maoni yangu, ingawa sijui taratibu za kisheria, serikali walijua wazi kwamba kesi ile at the end of the day itakwenda mahakamani.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna sababu ya msingi kuwa na tume zote tatu.
Huyu ni marehemu Daudi Mwangosi na maneno yake ya busara kwa waandishi wenzie wa habari.
Naomba tuepuke sana kujiona kwamba mimi ni bora kuliko mtu mwingine. Lakini ambacho napenda kuwakumbusha kwa mara ya mwisho, sisi ni sauti ya wanyonge, kuwasemea wanyonge. Abraham Lincoln aliwahi kusema, Mungu aliwapenda wanyonge, ndio maana aliwaumba wengi sana. Vinginevyo asingewapenda wanyonge, asingewaumba ama angeliwaumba wachache. Tuende tukafanye kazi kwa kushirikiana kuwatetea wale wanyonge walioko kule, kwa sababu kazi yetu ni kwa ajili ya kuwatetea wanyonge na kulijenga taifa.
Mimi ni Khalid Famau kwa niaba ya VOA Mitaani jijini Dar es Salaam.
Direct from Washington, the Voice of